Kwa uzima ambao Mwenyezi Mungu katujalia tukaweza kuamka na kuwa na akili za kuweza kuongozana peke yetu kwa ajili ya kuja katika jambo adhim, nalo si jambo jingine bali ni jambo la kukumbushana, jambo la kukatazana mabaya na jambo la kupeana habari mbalimbali njema zinazohusu dunia yetu na akhira yetu. Lakini pia ziada za rehma zimfikirie mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad, ambaye yeye ndani ya Qur'ani amezungumzwa kama ni kiumbe ambaye hakuwa anazungumza kwa matamanio ya nafsi yake, isipokuwa ni kwa yale Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala alivyokuwa akihitaji, naye anasema kama Mwenyezi Mungu anavyothibitisha ndani ya Qur'ani anaposema wama yantiqu anil hawa, hakuwa anazungumza kwa matamanio ya nafsi yake, in huwa illa wahyu yuha, isipokuwa yeye alikuwa akizungumza kutokana na wahyi alokuwa akipewa au akipokea kutoka kwa Sayyidina Jibril alayhi salatu wasalam, naye akitoa kwa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Tuseme la ilaha illa Allah. Na huyu ndo yule ambaye kazungumza ndani ya katika hadithi aliposema inna shaitana kad aisha an ya'buda almusalluna fi jazirati al-arab lakin fi at-tahrish bainahum. Anasema kwa hakika shaitani amechoka kuwaabudia, amechoka kuungama kwa wale waja wa Allah Tabaraka wa Taala ambao wameshikamana na aya za Mwenyezi Mungu, wakafuata mwongozo wa Qur'ani, wakaishi katika utaratibu uliokuwa mzuri wa Mwenyezi Mungu, wakamwenzi na kumfuata Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wakaishi maisha ambayo wanahitaji Mwenyezi Mungu, nayo ni maisha ya manabii zake pamoja na masahaba na wema wote waliotangulia. Sema la ilaha illa Allah. Sema la ilaha illa Allah. Sasa huyu ndo anasema kwamba sheitani amechoka kuwaabudia na kuwasujudia, kuwafatafata wale watu ambao wamefungamana na njia za Mwenyezi Mungu, lakin fi tahrish bainahum. Lakini sheitani huyu yeye anachokitaka sasa hivi au anachokifanya ni kuwagawanisha, ni kuwagombanisha, ni kuweza kutengeneza mipasuko ndani ya jamii. Lakin akthara nnasi la ya'lamun, na watu wengi hawajui hayo. Sema la ilaha illa Allah. Mwanazuoni mmoja alikuwa akupenda kusema kwamba walilaqili an yakuna arifan bizamani, na mtu mwenye akili huwa anatambua na anaelewa namna gani zama zinavyobadilika, naye anakwenda na zama hizo. Na kwa kuwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alikwisha kututahadharisha juu ya mashaitani, juu ya wale watu wabaya. Na wakati tunaozungumza mashaitani hatumaanishi ni mashaitani wa kijini tu, wapo mashaitani wa kiwanadamu. Sema la ilaha illa Allah. Sema la ilaha illa Allah. Wapo mashaitani wa kijini, lakini kuna mashaitani wa kibinadamu. Sasa mimi ninawazungumzia hapa ni mashaitani wa kijini pamoja na mashaitani wa kibinadamu. Sema la ilaha illa Allah. Lakini katika hadithi nyingine mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akasema, wayad'u shaitana arshahu ala alma. Shaitani ana kawaida ya kuitisha daura yake ya kukaa cabinet, kilinge, wakazungumza mambo yao, wakapangapanga mipango yao, wakatengeneza taratibu zao za kuwapotosha watu na kuwagawanya watu na kuwaharibia watu maisha yao. Na yule ambaye anarudi jioni na akapewa cheo na akapongezwa na sheitani ni yule ambaye anarudi baadaye akasema, ma taraktuhu illa faraktuhu bainahu wa baina imraati, sikumwacha fulani na fulani Mpaka nimehakikisha nimemgombanisha na mume wake, mpaka nimehakikisha wamegombana na mume wake. Hawa ndo wale ambao wanapewa cheo kikubwa na sheitani, na wajiandae siku ya yaumul qiyama, wataingia bega kwa bega pamoja na sheitani katika shimo la moto wa Jahannam. Sema la ilaha illa Allah. Hawa ni watu gani ambao Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kupitia kiumbe wake mwema mwenye kinywa tahara Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba watu hawa wana kawaida ya kukaa. Ni kina nani? Ni wanadamu ambao wanaweza kukaa katika vibaraza, wakakaa katika vikao vyao vingi, wakakaa katika mijumba yao wawili ama watatu, wakaanza kuwasengenya watu wengine, wakaanza kuwasema watu wengine, wakaanza kupiga stori ambazo hazihusiani na Allah pamoja na mtume wake Muhammad. Hawa ndo wafuasi wa shaitan. Lakini angalia Mwenyezi Mungu ndani ya Suratul Baqara, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema walladhina amanu, na wale ambao Mwenyezi Mungu, wale ambao wameamini kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu yukhrijuhum minadh-dhulumati ila an-nur, Mwenyezi Mungu anawatoa katika kiza kuwapeleka katika nuru. Anawatoa katika kiza kwa namna gani? Mwenyezi Mungu anawatoa katika kiza kwa njia zake, kwa mipango pango yake, mipango ambayo walikiishi masahaba pamoja na wema waliotangulia. Sema la ilaha illa Allah. Hapa ieleweke. Kwa mfano wewe unaweza ukaumwa na jirani yako akaumwa, lakini wewe baada ya kuumwa fikra zako na mawazo yako direct zikaja kwa mganga wako, ukaenda kwa mganga, hata kama utapona, lakini jirani yako yeye baada ya fikra kuja akawaza kurudi kwa Allah, akawaza kwamba Qur'ani ndio shifaa, akawaza kwamba baada ya kwenda kwa madaktari maradhi hayakuonekana, akarudi kwa Mwenyezi Mungu na kamini kwa Mwenyezi Mungu. Na huyu ndio yule ambaye anatolewa katika kiza anapelekwa katika nuru, na huyu ni miongoni mwa watu watakaoingia katika pepo ya Allah tabaraka wa taala. Tuseme la ilaha illa Allah. Lakini Allah anasema katika aya inayofuatia ndani ya Suratul Baqara, anasema walladhina kafaru awliyahum taghut yukhrijunahum minan nuri ila adh-dhulumat ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Mwenyezi Mungu anasema na wale ambao wamemkufuru Mwenyezi Mungu wakaamini katika kile kisichokuwa Allah, wakaamini kwa waganga, wakamshirikisha Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, wakafanya njia ambazo Mwenyezi Mungu hakuziridhia, anasema auliyaahum ta'ut, hao ni wafuasi wa shaitani, ni followers wa shaitani hao. Anasema yukhrijunahum minan nuri ila dhulumat, Mwenyezi Mungu anawaondosha katika nuru, anawapeleka katika upotevu. Hata kama alikuwa na chembe chembe za imani katika moyo wake, katika kuamini, hata kama alikuwa na huruma kidogo, hata kama alikuwa pengine akisikia Qur'ani kidogo inamshawishi na kumvuta, Allah anasema anamvua nuru ile, anampeleka katika giza. Ulaika ashabu nar, na hao ni watu wa motoni. Hum fiha khalidun, ndani ya moto wa Jahannam watu hao ndiyo yatakuwa makazi yao ya milele.